Lakini swali langu ni kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika, wakulima wa pamba ambao mwaka hadi mwaka wamekuwa wakifanya kazi ya kulima pamba wanakuwa wanapata hasara. Kwa mfano leo hii wakulima wa mkoa wa Simiyu na hasa wilaya ya Busega wameuza pamba toka mwezi wa 5 mpaka hawajalipwa fedha yao. Sasa huoni kwamba hii ni kudiscourage wakulima wasiweze kufanya kilimo kizuri zaidi? Na nini tamko la serikali juu ya hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Raphael Chegeni. Nikiri kwamba baadhi ya wakulima wa pamba hawajalipwa fedha zao. Pamba mwaka huu mpaka sasa hivi jumla ya bilioni 417 zimeshalipwa kwa wakulima wa nchi nzima. Wakulima ambao hawajalipwa wanadai bilioni 50 kufikia sasa hivi. Na sababu ya msingi ni kwa nini? Kwa sababu lazima tufahamu kwamba pamba asilimia zaidi ya 80 inakwenda nje ya nchi. Wanunuzi wetu wanakabiliwa na mtikisiko wa bei ambao umewakabili katika soko la dunia. Na sisi kama nchi tulitoa maelekezo ya bei ya kununulia kama serikali. Na haya yalikuwa maamuzi ya serikali kwa ajili ya kumlinda mkulima asipate hasara. Lakini serikali imefanya intervention kuongea na financial institutions zote na kuweza kuwasaidia namna gani ya kupunguza interest wanunuzi ili waweze kwenda sokoni kununua bei ya pamba kwa shilingi 1200. Nataka nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge, siku ya tarehe 14 tutakutana na kamati ya wanunuzi wote, makampuni yote yanayonunua ili kuangalia flow ya fedha inavyokwenda. Lakini pamba yote iliyokuwa kwa wakulima imeshakusanywa. Sasa hivi kilichobaki mkononi mwa wakulima ni tani 5,000 tu, ambayo tunaamini mpaka kufika mwisho wa mwezi huu itakuwa imekwisha kuondoka mikononi mwa wakulima. Na msimu unapoanza tarehe 15 tunaamini wakulima wote pamba yao itakuwa imeondoka. Jambo hili la intervention ya bei, serikali tunajitahidi kupunguza gharama kuanzia msimu huu unaokuja, na hatutoingilia kupanga bei. Bei itakuwa determined na soko, na sisi jukumu letu kama serikali itakuwa kuhakikisha mkulima hatopata hasara. Tutatafuta njia zingine za kumlinda mkulima kuliko kumwathiri mnunuzi. Hii ndio hatua ambayo tunachukua kama serikali.